6 months after the death of Vincent Ayomo, the man who was fatally shot during the first Linda Mwananchi rally in Kitengela, his family says it's yet to receive justice or compensation. Ayomo's widow is now struggling to raise their children and meet basic needs, even as investigations into the shooting remain unresolved. NTV's Zachary Nyakweba with the story of a family still searching for answers.
At Sunrise Estate in Kitengela Town, Kajiado County, we meet Hadija Riami, the widow of Vincent Ayomo. Ayomo was shot dead on 15th February 2026 during the first Linda Mwananchi rally held in Kitengela. Hadija recounts in tears the difficult circumstances she has endured since the death of her husband.
Alikuwa anatusaidia sana. Ya, yeye ndiye alikuwa provider juu hata sikuwa naenda kazi, nikiwa naye alikuwa anafanya kila kitu.
Hadija Riami recalls their last conversation. She says Vincent had called to assure her he would return home with supper for the family that evening. It was a promise that would never be fulfilled.
Kufika saa 10 akanipigia, unataka kula nini supper? Nikamwambia, akaniambia ni sawa. Kufika saa 1 beshte yake ananipigia ananiambia, "He, Mama Jedi, ni kubaya." Nikamuuliza nini imefanyika? Aba Vini amepigwa risasi hapa juu, kuna hotel fulani iko hapo juu, alipigwa risasi hapo.
She says the death of her husband has left her with deep emotional scars.
Reality bado huja accept amekufa, amekuacha, aliuawa, huwezi accept haraka. Wanasema by times una heal but unabakingi na hiyo pain. Juu ukiangalia yule mtoto unamwangalia, unaona anafanana babake, unamkumbuka.
Hadija says life has been difficult since her husband's death. Without a stable income, she relies on casual jobs to support her family and meet basic needs.
Wewe ndio baba, wewe ndio mama, unafanya kila kitu, inabidi uamke asubuhi uende utafute kazi, na ukikosa unarudi unakaa na mtoto. So unapata saa zingine mtoto ako njaa, unashangaa ufanye aje. Maybe saa zingine mtu ameniambia nimfulie, anipee pesa, hiyo siku tutakula, ninunulie mtoto diaper, ama saa zingine niende nitafute kibarua, saa zingine unakosa.
The family says it is frustrated by what it describes as lack of justice regarding Vincent's death. The family also submitted a compensation claim through the compensation panel, but says it's yet to receive any response.
Ya mwisho tuliitishwa ilikuwa death certificate, tukapeana. After hapo hatujapata calls yoyote. Kama wanaweza tupe hiyo compensation watupe, juu sasa kulea huu mtoto inakuwa kazi ngumu kama huna kazi, hauna pesa.
Venye serikali ilisema ina compensate watu, waingilie kati watusaidie. Juu sisi hatujapata any call, hata any response, hatujasikia any response from anyone. Na hizo barua ilipelekwa ziko hapa Kisumu.
They claim no one has been arrested or held accountable for Vincent's death 6 months later.
Maskari wasiue watu, juu ile gharama wamenipea ni kubwa.
Speaking to NTV by phone, Compensation Panel Chair Professor Makau Mutua said that the claims verification process is still ongoing.
Once they are authenticated, we then communicate with the victims before we make a public statement about it. We cannot, of course, just make a public statement about a particular claim without making contact with the victims.
For Vincent's widow and relatives, the focus has now shifted from mourning their loved one to an uncertain future marked by frustrations. Their appeal today is simple. Justice delayed should not become justice denied. Zachary Nyakweba, NTV, Kitengela, Kajiado County.